Haya bwana, kwa washikaji zetu wote ambao wanaendelea kuichagua Dar Town TV, si tunasema asante sana, kwani upo kwenye familia iliyokamilika sana kwenye kukujuza habari za kimichezo, kwa sababu huwa tulali kuzisaka huku na kule. E bana, miongoni mwa habari za kimichezo ambazo tuko nazo sasa hivi, kuna vita ya wakongomani wawili kunako ligi kuu ya NBC Premier League, na si mwingine ni striker wa Yanga Fiston Kalala Mayele na Jean Baleke wa Simba. Mashabiki wamewachonganisha na wenyewe unaweza ukasema wamepatana. Kwa siku za usoni, Baleke baada ya kuitandika Ihefu aliulizwa kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, akasema ni suala la muda, huenda yeye akawa ni top scorer kwenye ligi hii na akapindua jina la Fiston Kalala Mayele kwenye utawala wa ligi kuu ya NBC Premier League. Sasa siku za usoni Mayele alikuwa amekaa kimya, hajawahi kumwongelea Jean Baleke. Sasa Mayele amekata ukimya baada ya kuulizwa unaonaje kiwango cha Jean Baleke, huku Fiston Kalala akisema ya kwamba Baleke haniwezi, tukutane kwa Mkapa. Hawa ni mafahali wawili waliotokea ligi kuu ya Congo DRC. Mmoja alikuwa akipiga kwenye timu ya AS Vita kwa maana ya Fiston Kalala Mayele, huku Jean Baleke akiwa katika jiji la Lubumbashi akiwatumikia kunguru wa Lubumbashi TP Mazembe Englebert. Na sasa hivi unaweza ukasema kimeumana. Yanga wanamtegemea Mayele huku Simba wakiimba jina la Jean Baleke, na tarehe 16 ya siku ya Jumapili mwezi huu ndo siku ya hukumu kati ya mchezo wa Simba na Yanga, nani kuibeba timu yake katika dabi ya Kariakoo, miongoni mwa dabi kubwa barani Afrika. Inatajwa kuwa ni dabi ya tano baada ya ile ya Ahly Zamalek pamoja Wydad Casablanca, baada ya Orlando Pirates Kaizer Chiefs. Dabi inayofuata ni ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Simba Sports Club. Ni suala la muda kati ya Mayele ama Baleke, nani kuifanya Dar es Salaam kuchangamka kwa njano na kijani ama nyeupe kwa nyekundu, ni swala la kusubiri, na mpaka sasa ni zaidi ya siku 5 pekee zimesalia ili hukumu itoke, nani kuibeba timu yake kati ya Fiston Kalala Mayele na Jean Baleke. Iko wazi, mtu anaweza perform kwenye mechi zote. Inapokuja swala la dabi la Simba na Yanga, hapa unaweza hata ukapewa mke jijini Dar es Salaam kama utafanya vizuri kwenye dabi ya Simba na Yanga. Ni mechi yenye msisimko mkubwa sana nchini Tanzania. So far so good, Mayele ana msimu wa pili kwenye hapa Tanzania na amekuwa kwenye kiwango kilicho bora sana. So far so good, Jean Baleke pia amekuja na fomu ya hatari sana. Wazungu wanasema form is temporary, classic is permanent, kwa maana fomu huenda ikawa ni muda tu na klasiki huenda ikawa ni ya kudumu. Wenyewe wanasema ya kwamba tukutane tarehe 16 katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Mimi naitwa Big Boy Joe ama kibaba cha Kipogolo, na kama bado huja subscribe kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV sasa hivi, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu sana na familia pana ya habari za kimichezo na burudani.